Waandishi wa habari pamoja na wageni waalikwa, mimi nichukue fursa hii ya ushindi adhimu kuwakaribisha kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa haraka haraka najua tuko ndani ya muda na hata waandishi mtakiri hilo, sababu mara nyingi mmekuwa mkiitwa kwenye presi za muundo huu saa 5 na watu presi inaanza saa 7. Ila sisi pekee tunaona mkaliandika hili kwamba Gabs Media tumetisha. Basi na shaka yote muda tuliousema na ndio muda ambao tumeanza. Kwa hiyo katika hilo nawapongeza timu yangu, lakini pia nawapongeza wasanii wangu, mmetisha sana. Wasanii mnaonekanaga wasumbufu, lakini inaonekana mtafika mbali, mna kitu. Yes, kwa haraka haraka, karibuni leo muweze kuona mapinduzi ya industry, muweze kuona mapinduzi ya kile ambacho tumekifanya. Tunajisifia na krimu mnaiona, tumefanya kitu kimoja ambacho tunajaribu kuambia watu pure ni chakula, lakini biriani ni tamu kuliko pure. Kwa hiyo kwa haraka haraka tutaanza kuwakaribisha kwenye projector kwa ajili ya kuweza kutease baadhi ya vitu, lakini tukimaliza hapo maana yake tutarudi kwenye upande wa crew, lakini ya kwetu kidogo imekuwa ina utofauti sana. So far kwa tukianzia hapa upande wangu wa kulia, nimkaribishe dada anaitwa Julius Apolinari, lakini humu ndani amecheza kama Rebecca. So far ukiona wamependeza wahudumu, ukiona watu wamependeza wamevaa, mimi nilivyovaa ni kupendeza na mimi kupendeza ni kawaida yangu tu, lakini mtu ambaye ananitia jeuri ni bwana PCB Suti Bega. Naye sasa bwana we, bwana we, bwana simama PCB. Bwana, huyu bwana ndio ananifanya mimi ning'ae, mimi nijidai. Na leo nimemkaribisha kwa sababu ya kwamba waandishi wa habari waweze kujua kwa namna moja au nyingine, nguo kuna kuvaa na kupendeza. Kuna kuvaa na kupendeza, lakini tamthilia yetu ukiona inapendeza, ukiona inang'aa, watu wamevaa wamependeza, hasa wahudumu, basi huyu bwana ndo mbunifu wa kila ambacho wewe utakuwa umekiona. Kama kuna kipande kimoja umeona Barnaba anaongea pamoja na wahudumu, wale wahudumu bwana ndio anatisha. Lakini mimi sehemu yote nisiulizwe maswali, bwana mbona umpendeza sana, ananitia jeuri mjini bwana PCB. Shukrani sana, asante sana na appreciate sana sana. Mungu akupe maisha marefu. We.
Kwa majina naitwa Juliet Julius Apolinari, ni msanii wa filamu Tanzania tokea Gabs Media na ni mshiriki pia katika tamthilia hii ya Bakora. Kwenye Bakora mimi nakwenda kama Rebecca, na nichukue nafasi ya kipekee kumshukuru producer wa Gabs Media na director wa Bakora Gabo Zigamba. Shukran sana. Ninamshukuru kwa sababu ya kunipa nafasi ya kuonesha kile nilichonacho, lakini pia amenipa nafasi kubwa, ninaweza nikasema ya upendeleo na ya kuniinua zaidi, kwa sababu karakta ya Rebecca ni karakta fulani ya tofauti, na ninaweza nikasema ukimwacha yeye director, mtanisamee jamani wasanii, hakuna msanii yote Tanzania anaweza kuplay character ya Rebecca. Hakuna. Nafikiri mkienda kuona Bakora mtaona hakuna msanii yoyote Tanzania anaweza kuact character ya Rebecca. Samanini, lakini ndio ukweli. Kwa nakushukuru sana director kwa kuniona, kwa kunichagua, na nikuahidi nitafanya mengi mazuri zaidi.
Mimi ni chipukizi mzee kwenye tasnia, kwa hiyo mnipokee hivyo hivyo, sio mzoefu wa kuubwaja sana, ila kazi itajionyesha kama alivyonitambulisha bwana producer na director. Kama mimi ndio mwenye bakora, basi ni mwenye bakora kweli. Humu ndani sidhani kama nimepewa nafasi hii kwa mara ya pili na bwana Gabo kwa kubahatisha. Kwa uwezo wangu nimejikinya, maana tunasema umejikinya. Nimetoa mpaka lile wazo langu la mwisho na jasho la mwisho. Kwa kifupi, sina mengi ya kuongea. Ambaye hajalipa kingamuzi akalipe, aweze kunishuhudia, ajue kwamba kuna usanii au kuna uchipukizi. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Elias Barnabas. Islamic name naitwa Muhammad Elias. Lakini almaarufu Barnaba Boy Classic, mwanamuziki kizazi kipya Bongo Flava Tanzania.
Lakini unajua ukiwa huna hela, ukijiita Mohamed, ukiwa huna hela unaitwa Mohamed. Ukizipatapata kidogo anakuita Mudi. Ukiwa nazo nyingi unaitwa Mo. Lakini sasa hivi mimi nimeongeza naitwa Mo Pao. So makofi. Lokole unaniona? Na unajua mimi sina mengi ya kuzungumza kwenye hii series yetu ya Bakora, lakini nikupongeze tu mkurugenzi Gabo Zigamba na Gabs Media. Ni mara yangu ya kwanza. Mimi unajua mimi nilipenda films lakini sijai kutaka kushiriki kwenye mambo ya films kwa sababu sikutaka kuchanganya mambo ya sanaa. Obviously mimi nimekuwa kwenye muziki, nimehudumu muziki sasa hivi natimiza miaka 23. Kwa hiyo sio kazi rahisi. Through on the whole generations zimekuja zimenikuta zinaniacha. Lakini siku moja Gabo aliniambia, bwana Mopao, jaribu kuigiza. So nikajaribu, kama unakumbuka before to last year tuliigiza series yetu moja ilikuwa inaitwa Mawio, na that was epic. Mtupige makofi sana, Mawio ilifanya vizuri sana. Hongera sana mkurugenzi. Baada ya series ile nikapata display nzuri, nikapata heshima nzuri na ukanda ule kwa umenipokea. For the same times pia mwaka huu Gabo akaniambia, bwana Barnaba, tuendelee gurudumu, tuendeleze, tujaribu, watu wanapenda. So tukajaribu. Na for this time around kwenye hii series ya Bakora nimepewa kama mkongo, na unajua mimi humu wanaonifahamu ni mtu ambaye napenda kuchekesha, kufurahi. Hizo ni party zangu. Kwa hiyo ukija kuiangalia series ya Bakora nadhani naruka leo kwa mara kwanza usiku. Kwa hiyo watu ambao mtabahatika kuangalia hamtaboeka, hamtachukia, mtafurahi kwa sababu inaelimisha, inafurahisha. At the same time pia inaendelea kukuza industry ya films Tanzania. So you guys, thank you so much for your love and amazing support. Tunaomba wanahabari mmetuitikia, mtu support. Nitafurahi sana kuomba, ili ni ombi langu kwa wanahabari, mkitoka hapa leo mtupe display font, si ndio jamani, ndugu zangu eh? Tunaomba kwa leo. Najua mna kazi nyingi, mna shughuli nyingi, mnatakiwa kuripoti shughuli nyingi, na ukizingatia it's a Monday ndio siku imeanza, mtakuwa mna matukio mengi. Tunaomba msituchanganyie matukio ya baadaye tena, nani kapewa jiwago, nani kapewa nini. Kwa hiyo tunaomba tukio letu la kwanza leo liwe Bakora sisi. Tunawaomba kwa hisani yenu, kwa sababu nyinyi ndio kutupelekea habari na itapendeza sana. Kwa kusema haya machache niwashukuru. You guys, thank you so much for your love and amazing support. Tunawapenda sana, bila nyinyi hakuna sisi. Appreciate. Thank you.
Za mchana huu, ndugu waandishi wa habari, habari mkurugenzi wa Gabs Media, thank you so much kwa kunipa nafasi hii. Asanteni wasanii wenzangu, wageni waalikwa, nawapenda sana na mmependeza sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa nguvu na kibali cha kukutana hapa siku hii ya leo. Lakini pia nashukuru uongozi mzima wa Gabs Media kwa kuniona na kuniamini na kunipa jukumu zito la kuendesha kazi kama Bakora Bar. Karakta yangu sio karakta rahisi na sio karakta ya kawaida kwa msanii wa kawaida. Karakta yangu ilihitaji msanii mwenye kipaji cha hali ya juu, mwenye nguvu, mwenye moyo wa kujitolea na mwenye moyo na bidii ya kufanya kazi. Sikuchaguliwa kwa bahati mbaya. Ninajivunia kwamba ninajua na nimefanya kazi ndani ya Bakora Series. Katika historia ya kazi zangu ninazofanya mara nyingi huwa ninaacha alama na mimi huwa sio mwongeaji sana. Nawaahidi kwamba mtakapoangalia leo Bakora Series ndani ya Azam TV saa 1:30 mtakiona kile ambacho tumefanya. Nipongeze timu nzima ya Gabs Media kwa sababu haijafanya tamthilia, imekwenda kutengeneza historia katika tasnia yetu ya sanaa Tanzania. Kila line, kila script, kila location na kila unapoambiwa action, ulikuwa hautengenezi hadithi inayokwenda kuangaliwa kwenye TV tu kama burudani. Tulikuwa tunatengeneza na kugusa maisha ya kila mmoja. Tumegusa maisha ya kila Mtanzania na kila mtu aliyoko hapa na aliyoko nyumbani anayekwenda kuiangalia Bakora atakwenda kujiona kwenye TV, kwa maana tumegusa kila engo katika maisha ya Mtanzania wa kawaida. Ninawasihi waandishi wa habari, nyinyi ni daraja kati ya jamii na hii kazi. Hii kazi ni kubwa sana, haihitaji kelele nyingi, ila inahitaji watu wachache watakaoweza kuisemea kwa ajili ya maslahi ya tasnia yetu ya filamu nchini Tanzania. Nawashukuru sana, nawapenda sana. Naomba msiache kufikisha taarifa nzuri kuhusu Bakora na sio kuwaelezea tu, waambieni wakaangalie Bakora, waone kazi huwa zinafanywaje. Sisi Gabs Media hatufanyifanyi, tunafanya kazi. Thank you.
Wakubwa shikamooni, wadogo zangu mambo. Well, I am well known as Salha Israel Kifai, current Miss Tanzania mwaka 2011 kwa 12.
I was there katika upande wa movie even before, but then I got lost a little bit because of some occupied jobs and works. Yes, so far I'm back again na nashukuru Mungu to be given this opportunity through my brother, I would say, lakini pia ni mkurugenzi wetu Kaka Gabo, I would pronounce it in that way, so respectable kwa sababu ni kaka yangu. I would say that. Kwa hiyo nashukuru sana mkurugenzi wetu for this opportunity na niwashukuru pia team ya Gabs Media, they've been so nice. Asanteni sana. I did this movie. Thank you. I did the movie in a confident way. Ni more participation, yes, of course, kwa sababu lazima you need to practice on your own. Lakini so far without them too, hatuwezi kuproceed. So thank you guys for your support and may Allah bless you so much. On the side of media, ningependa kutoa shukrani pia kwa nyie kuwepo hapa kwa sababu without you guys hatuwezi kusonga mbele. On the other side, nyie ni watu ambao mnafanya tuweze kuonekana public. So thank you so much, na ningependa mtutazame katika hili tulilofanya. Sina mengi ya kuongea, lakini mimi ni daktari katika hii tamthilia, na kazi yangu kama unavyojua daktari ni kazi yake ni kuhudumia wagonjwa, kusupport, kuwa encourage. That was my job. Kwa hiyo so far after that kipande nitakuja kuwa upande mwingine ambao wa kimapenzi na mtu mwingine. So I will not explain too much, but so far you will see. Thank you so much. It was nice.
Asante sana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Asubuhi. Sawa, tunarudia makosa yale yale, sio kwa sababu ya taa. Habari za muda huu tuseme. Ni vigumu sana kusimama hapa na kuongea, hata kama wewe ni msanii unajua kuigiza. Kuongea ni kipaji kingine. Kwa hiyo nitaomba kidogo nitumie kumbukumbu zangu ambazo nimezihifadhi. Mtaniwia radhi kidogo. Kwanza leo sio siku ya kawaida, japo ni siku ambayo tunaweza tukaiona imefanyika ghafla, lakini ni siku kubwa, ni siku ambayo tunaenda kuandika historia katika kiwanda cha filamu Tanzania. Tuko hapa sio kwa kuzindua tamthilia tu, lakini tupo hapa kwa ajili ya kuandika historia ya ubora mpya katika kiwanda cha filamu na tamthilia Tanzania. Tumesubutu kuota ndoto kubwa na kufikiria mawazo marefu zaidi ili kuweza kufikia hiki tulichokifanya, maana kimegharimu vitu vingi ambavyo si rahisi kuvitaja na kuvilipa kwa thamani ya gharama ya kitu chochote. Lakini tamthilia hii imebeba maudhui ambayo yanaelimisha, yanaburudisha, lakini pia yanaenda kuleta mabadiliko makubwa kwenye tasnia yetu ya filamu na tamthilia. Kwa hiyo matarajio yetu ni makubwa, tunataka kuiona filamu ikivuka mipaka. Kwa hiyo tukaona ni kwa nini basi tukae tuweze kufanya kitu ambacho kitaleta mabadiliko. Kwa hiyo kwa kusema haya yote machache ambayo nisingeyakumbuka kwa uwezo wangu, naomba nimpongeze mkurugenzi wa Gabs Media. Tumpe makofi kidogo, kwa sababu amefanya kitu cha uthubutu kuisafirisha production kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Kwa kuongea unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini kwenye kukipeleka kwenye practice ndio utajua kina ugumu kiasi gani. For example tu, angalia hii list ya wasanii waliopo hapa na wengine ambao hawajapata nafasi za kukaa hapa. Wote walisafiri kwa ndege, walirudi kwa ndege. Kwa hiyo kwa mchango mdogo huo wa uwezo wangu wa kufikiria, nafikiri hakuna producer amewahi kufanya hicho kitu. Uongo? Kama ukweli tuseme, kwa sababu tunaposema mapinduzi lazima tuongee vitu vya ukweli. Kwa hiyo ni moja kati ya maproducer ambao kafanya vitu vinavyoleta mtazamo chanya kwenye tasnia yetu ya filamu na tamthilia kiujumla. Kwa hiyo kwa machache haya niwaombe ndugu waandishi wa habari, kama alivyosema ndugu yangu kaka yangu Barnaba Mopao, kwamba nyinyi ndio mtakwenda kuleta asi na chanya. Kwa hiyo tunawaomba kutoka hapa mkaende kuleta positive Mkatutangaze kwa mema ambayo mmeyaona hapa, maana si tu hadithi, nafikiri mmeshuhudia na mifano michache ambayo nimeitoa. Niwape tu taarifa waandaaji, wasanii na wadau wa filamu kwamba hii Bakora sio tu tamthilia, ila ni elimu kwa waandaaji na wasanii wote, kuanzia kwenye kuigiza lakini pia hadi kwenye utendaji. Kwa machache haya ambayo naamini yana nguvu na uzito mkubwa, mkiyabeba kama waandishi mkawaambia Bakora sio tu fimbo, ila ina elimu ndani yake. Asanteni sana.
Sana. Kwanza nipende niombe kumshukuru Mungu aliyesimamisha mbingu saba pasipokuwa na nguzo na ambaye ametufanya kuwa na pumzi ya kuwepo hapa leo. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wangu wa Gabs Media kwa kutufungulia nafasi mbalimbali, maana si mimi tu na wenzangu hapa na wengine hawapo kwa kutokana na majukumu ambayo yanaendelea. Mkurugenzi umesema nikaribishe wapenzi zangu.
Endelea tu, be free.
Okay, naomba nimkaribishe mpenzi wangu Kim je hapa, pia na Baby Mia na kuomba sogea hapa. So kama mnavyoona dada jamani,
Mbona Lydia wewe?
na Lydia, baby. Huu mafia tunakutana kwenye umafia sana. Njoo, njoo mpenzi wangu. So kama unavyoona cast lazima iwe imezingatiwa ili uonekane kweli hawa ni wapenzi zako. Nashukuru sana mkurugenzi. Na nasoma kidogo hapa. Bakora ni series ambayo ina maisha halisi na pia inaakisi maisha ya vijana, kwa sababu ukiangalia mimi nimecheza kama kijana ambaye nina kipaji cha uchoraji, lakini nakuwa distraction na wanawake. So pengine mimi ndo distraction yangu, lakini vijana wengi tuna distraction nyingi. Tuna vitu ambavyo vinatoa kwenye focus na wakati tuna vitu vingi vya muhimu vya kuvifanya. Lakini pia nichukue nafasi hii kusema kwamba mkurugenzi ametupa hii nafasi kwa sababu aliamua kutuamini. Naomba nitoe mfano mmoja, hayupo hapa, kuna mtu anaitwa Ghost ambaye ameshuti series hii. Miaka miwili nyuma alikuwa mshika vifaa, alikuwa anatunza vifaa tukiwa location, tukirudi ofisini anabeba vifaa, anatunza, kitu kikipotea tunamuuliza yeye. Lakini Mungu saidia, amejifunza, mkurugenzi amempa nafasi na sasa hivi yeye ni DOP ambaye ameshuti hii series. Kwa hapo unaweza ukaona mkurugenzi amewapa nafasi vijana kwa kiwango kikubwa sana. Hata mimi mwenyewe kipindi niko Marekani, baada ya kurudi akaniambia nataka udirect hii filamu. Kabla hata sijarudi akaniambia nataka udirect hii filamu. So aliamua kutuamini vijana, akatupa nafasi na kweli tukadirect film, I mean series, na ikafanya vizuri. Lakini this time akasema nataka udirect na ucheze. Nikamwambia mkubwa, hiyo sitaweza kusema kweli. Ngoja nikuone wewe unavyofanya, alafu na mimi nitafanya. Kwa this time nikawa nyuma ya kamera. Lakini rai yangu mimi kwa nyinyi waandishi wa habari, tunaomba sana. Ujue sisi vijana tunaweuka, tunakengeuka. Naomba hapa tuelewane vizuri. Fame inatuchanganya. Kuna muda mimi nipo kwenye industry si chini ya miaka 10. Fame inatuchanganya. Kuna muda unatamani kufanya vitu fulani ili uende mjini, lakini unakuja kugundua kwamba si maadili yako ama si ulivyolelewa. Pengine hujatoka hata kwenye mazingira ya familia ambazo zina dini, lakini si ulivyolelewa. Kwa hiyo hii ndo njia pekee ya sisi kujiuza, hasa sisi watu wa film. Sababu sisi hatuna show, hatuna sijui nini, yani sisi tukitoa film ndo imeenda hiyo. Pengine labda uitwe kama special appearance. So nyinyi mkituuza kwa namna mzuri, basi makampuni yatatuamini. Tunawaomba sana jamani, sisi hatuwezi kutengeneza connection tukaenda mjini hivi tunavyowaita, mkitusupport tunashukuru sana. Tunaomba sana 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 mtusupport. Sisi watu wa film mtusupport. Hasa sisi vijana ambao hatuwezi kutengeneza kiki jamani, tunawaomba mtusupport. Ukiandika article nzuri tu. Kuna mimi ukiandika article yangu tu, sasa mimi ni mwigizaji bora mwaka 2017 kupitia Zanzibar International Film Festival.
Ukianzia article yangu ya nyuma, ukianzia tu nyuma, ukiandika, ukiniandika, that's a good thing. Yani kuna watu watakuwa inspired kwa kumbe unaweza ukafanya sanaa na usifanye kiki, usifanye mambo mabaya na bado ukaenda mjini. So kuna Mia ana background nzuri, kuna Kim ana background nzuri, kuna Kamshange hapo ana background nzuri. Kwa hiyo ukiandika tu kwa hayo mazuri, watu watakuwa inspired, kumbe unaweza ukafanya mambo mazuri na bado watu wakakusikiliza, watu wakakufuatilia sanaa yako. So tunaomba sana tuvunje hiyo mentality kwa vijana. Kuna vijana wapo huko wanajiandaa, zitatoka connection hapa, nyinyi wenyewe mtashangaa. Kwa sababu tu unajua ndio kufanya hivyo unaenda mjini, kumbe sio. So turudi nyuma kwenye kila wasanii ambao tuko hapa, kila mtu ana historia yake. Italeta picha nzuri kwa watu ambao wanatutazama. Tunaomba sana jamani, sana sana tunaomba. Na vijana mnaotutazama, sio mpaka utengeneze kiki, sio mpaka ufanye mambo ambayo hayapendezi katika jamii ndio utaenda mjini. Naomba nichukue fursa hii kusema kwamba hii cast mnaiona hapa nimeitengeneza, na mkurugenzi hapa alikuwa akinisisitiza sana, kuna siku itabidi ukae mbele ya kamera uonekane kweli umekaa. Kwa hiyo hii cast sione tu hivi, imetengenezwa almost miaka na miaka, tunakaa chini. Hata hii story Bakora series, mkurugenzi utaniambia time yangu, hata hii Bakora series sio story tu ambayo ilikuja tu, ni story ambayo ipo kwenye, ilikuwepo. Akasema sasa hivi tunaitoa hii, tufanye hii. Nikamwambia kwa nini tuifanye hii? Akaniambia sasa hivi inabidi twende mjini kwa ukubwa. Sawa. Nikamwambia utacheza kama Kisukuma? Akasema hapana, humu sitacheza kama Kisukuma, nitacheza tu kawaida. Lakini mwanzo suggestion ilikuwa kama acheze kama na lafudhi ya Kisukuma, kwa sababu kama unavyojua mkurugenzi kwenye swala hilo yuko vizuri mashallah. Lakini pia naomba niwakaribishe wapenzi zangu hapa. Mkurugenzi, una lolote? Karibu.
Habarini ndugu wanahabari, wasanii wenzangu na wageni waalikwa. Kwanza kabisa kwenye Bakora nimehusika kama Lea. Sio uhusika mrahisi, lakini nimshukuru mkurugenzi wa Gab Media kwa kufanikisha kazi hii kumalizika kwa uweledi. Sio kumalizika tu, yani kumalizika kwa umakini. Pia kabisa Gabo, nikushukuru tena kwa mara nyingine hapa kwa sababu sikujua kama nina hichi kitu ambacho nawaletea kwenu mkione. Gabo ndo amekitoa kwangu na mimi nimewaletea nyie. Kwa hiyo tunaomba support yenu sana kwenye Bakora series, muende mkanione. Wengi mmekuwa mkiniona kwenye mitandao kama video vixen na vitu vingine, lakini leo naomba mnichukulie au mnipokee kama msanii wa filamu na mwende mkapokee kitu ambacho tumekifanya. Ni hayo tu, asante.
Hi everybody. My name is Mia, and in Bakora series I play as a Vivian. Vivian ni binti ambaye amelelewa katika malezi ya maadili, binti ambaye ametokea familia yenye hadhi ya juu, ana elimu ya kutosha, na pia kama mnavyoniona mimi, hiyo cast sidhani kama kuna mtu angeweza kufiti hiyo cast kama mimi ninavyoweza kuifiti hiyo cast. As you know how I look, as you know my confidence, even my smile, right? Yeah. Ila na ningependa sana kumshukuru kakaangu Gabo kwa kunipatia hii nafasi. Aliniamini kama mdogo wake na tulipitia changamoto baadhi, ila alinielewa kama mtu mzima na alikuwa na moyo wa kunielewa. Nakushukuru sana kakaangu, najua kuna mengi siwezi sema zaidi. Ningependa mfuatilie tamthilia Bakora series. Nimeingia kwa upande mwingine wa tasnia ya filamu. As kama mnanijua, presenter, commercial model, brand influencer. So mkafuatilie kwenye tamthilia, mkamwone Vivian anafanya nini au ni binti anayefanya nini kwenye hiyo tamthilia. Nafikiri mtaenjoy na mtafurahia sana. Nashukuru pia waandishi wa habari kwa kufika. Asanteni sana.
Habari zenu, nimefurahi uwepo wenu hapa. Mimi naitwa Engineer Kamshange, wengi wananifahamu kama Kamshange. Kutoka kuwa mwanahabari mpaka kuingia kwenye sanaa sio safari ndogo. Niwashukuru Gabs Media kwa ujumla, shukrani kwa producer kuniona, sio kwa kuniona kwa mara ya kwanza kuwa kwenye series. Hii ni series yangu ya tatu.
Lakini nimekuwa nikipewa cast tofauti tofauti. Shout out to Gabo kwa kuniona kwamba naweza kufanya wonders kwenye cast ya tofauti kidogo. Sitaki kuidadavua sana kwa sababu ni unyama. Yaani napigana mundani, mabastola ndo usiseme, naruka makamba. Yaani sijui jisifie vipi, lakini niwaambie watazamaji na wapenzi wa filamu, wadau wa filamu, msikose Bakora. Kutoka kuwa msichana mpole mpaka kuwa katili na muuaji, sidhani kama mnaweza mkapoteza kingamuzi chenu mkilipia kuniangalia. Well, asanteni wanahabari wote kufika hapa. Nataka kuwaomba jambo moja. Dunia ikafahamu kwamba Bakora sio tu series, bali ni series ambayo haifanani na series yoyote iliyoko on air kwa sasa, wala filamu zilizopita hapo nyuma. Naongea hivi sio kujinadi na kujigamba, lakini namaanisha Bakora ndio series namba 1 kwa sasa hivi, na sidhani kama itakuja kutokea nyingine. Asanteni, nawapenda sana, msiache kutazama Bakora kila Jumatatu mpaka Alhamisi saa 1:30 jioni au usiku. Inategemea uko wapi, maana mwisho wa siku Kigoma jua linachelewa kuzama, si ndio? Nawapenda sana.
Usanii wangu wa mwisho. Baada ya hapo nitaikaribisha Amadi kwa ajili ya kutukaribishia crew na kutoa neno moja la shukrani kuambia waandishi wa habari. Jamani, tusamehe pale ambapo tunateleza, lakini kama tunaenda sawa sawa basi ndio Mungu amepanga hivyo. Karibu sana Kungwi, Mama Love. Oe mama lakini okay, sio mbaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Salma Marshad aka Mama Love Kungwi, le superwoman mwenyewe kabisa, ujua viwango. Mimi nadhani mmenizoea kuuza kashata hivi. Habari zenu watoto wangu wazuri wote, lakini safari hii sio habari zenu watoto wangu wazuri, habari yako mara hii.
Bwana huyu jamaa mnayemuona hapa ananifukuzia fukuzia, lakini akiniangalia mimi kwanza utaniweza?
Sura.
Hebu nitizame kwanza.
Nimekupenda na nimenasa hapa tayari, kila kitu kiko fresh.
Umeniona? Mimi kwenye tamthilia ya Bakora nimeekti kama mamake mdogo Mabula. Huyu mtoto wangu bwana Mama's Boy kama alivyosema, lakini mimi nimeekti kama mbea mbea fulani hivi, mfitinishaji fitinishaji hivi, yani niko hivyo, lakini kiukweli siko hivyo. Na niseme series ya Bakora imenifanya kuwa nijue vitu vingi. Sijawahi kukesha usiku kucha kwa kuekti, ndio mara yangu ya kwanza. Hicho kitu sijawahi kukifikiria. Kila nikifikiria Mwanza, nimekaa siku 15, nimeacha nyumba yangu, nimeacha usingizi wangu. Nimekaa kwenye bonge la apartment ambalo sijawahi kulifikiria. Nimeekti vitu ambavyo mpaka sasa hivi najiuliza ni mimi kweli ama sio. Nilikuwa nashuka kwenye mawe, yani kuna sehemu nafikiri nilikuwa nahisi sijui nitaanguka, sijui nitakufa hapa, lakini ni kweli nimeweza. Na niseme kuwa ambaye hana king'amuzi nitamnunulia leo. Ambaye hana king'amuzi leo nitamnunulia aangalie Bakora series. Bakora series ni zaidi ya Bakora. Kama wanavyosema inakwenda kuchapa, inakwenda kuwaumiza watu. Na niseme kweli hakuna tamthilia yoyote itakayoleta fyoko wala fyoko fyoko. Hii ndio itakuwa kiboko ya maangamizi. Sisi ni jeshi. Ni jeshi limetoka huko kwenye vita vyake na sasa ndio tunafanya maangamizi. Lakini huyu bwana mnamuona huyu, mimi nataka muangalie vizuri.
Handsome kwanza nione.
Huyu anajifanya yeye shemeji, kazi yake kunifuatia fuatia tu. Alafu leo umevaa suti umependeza.
Wanaume tunaje pale?
Leo umependeza sana.
Asante sana.
Jamani, sina la kuambia zaidi. Mimi niseme tuangalie Bakora, na nataka nimwachie Mafiksi hapa. Kama jina lake lilivyo Mafiksi, ana fiksi fiksi huyu.
Asa wazima wote. Wengi mnajua ni fundi, sura ya kazi, sura ya kutisha kojozi, mwanaume anajitunza, hajawahi kuingia gesti. Ukibisha umebisha kwa sababu ukae na mimi. Lakini kubwa kabisa mimi nimshukuru kwanza kiungo mkabaji, mwamba, sniper, Gabo. Jomba langu. Lakini bwana, kwenye hili jambo ni kubwa, maana nashindwa, sijui ningeongea Kiingereza lakini naona kuna mambo mengi, wengine si unajua tutashindwa kuelewana. Lakini kwenye jambo hili ni jambo la moto, ni jambo ambalo halisemeki. Naamini kama mtatoa ushuhuda kwa watu ambao wanakwenda kupelekewa hili jambo, basi kwanza tuwape na msamaha. Ukimkuta mkeo kaunguza mboga, usimlaumu. Kitu ni cha moto, nakwambia cha moto manake ni cha moto. Ukimwona mtu mzima anaongea na cha moto, kama ni uchawi manake unapulizwa hivi, alafu unaambiwa kabisa wewe keshafariki, mzikeni saa 7 saa 10 wafiki. Ushanielewa? Mimi sina mengi, lakini moto kuanzia saa 1, si ndio mjomba? Basi mimi nashukuru. Kuna viungo unaona katika mashambulizi, hata ile vita kuna mchoro wa vita, mnajua kabisa sniper atakaa pale, alafu mtu anayemlinda rais anakaa hapa, alafu kuna mtu mmoja atakaa pembeni pale kwa ajili ya kuangalia tu, alafu kuna mtu atakuwa anakatisha. Nyi vita mnaijua. Kwa hiyo katika vita jeshi limeenda kufanya kazi na tumerudi na ushindi, lakini bado kuna kazi nyingine. Season 2. Ndio maana umekuta kuna baadhi ya wanajeshi tumeweza, mheshimiwa akawatambulisha hapa, huyo atakuwa mdogo wake bidada hapa. Kwa hiyo katika vita hiyo ya pili, maana yake hiyo vita inakuja yani inakuja, siwezi nikaisimulia kwa sababu nahisi kwamba kuna nafsi za watu zinaweza kachomoka. Mmenielewa? Mimi namshukuru sana kiongozi. Nimemaliza.
Nimesahau kumshukuru mwanangu Gabo, asante sana kwa kunichagua. Mwenyezi Mungu akuweke maisha marefu, akuondoshee hasadi, akuondoshee chuki.
Amina.
Na yengine tuna huzuni. Kusema kweli tumefiwa, mimi inaniuma sana sana kwa kijana ambaye ndiye alikuwa akinivalisha lapel. Kila nikimkumbuka roho yangu inauma sana, lakini Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Asante sana Gabo.
Shukrani sana.